Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Natumai utakuwa buheri wa afya njema. Sasa baada ya Harmonize kuonyesha nia ya kuingia kwenye mchezo wa masumbwi na kutaka mashabiki zake wataje baadhi ya mabondia ambao angeweza kuanza nao kupanda ulingoni, huku akiweka vigezo vya kusema kwamba bondia ambaye atakayekuwa tayari kucheza na Harmonize awe at least na mkanda mmoja, Hassan Mwakinyo kwa upande wake amejitokeza na kumpa onyo Harmonize kuingia kwenye mchezo wa masumbwi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story ya Harmonize akawa ameweka tena tangazo lake la kutaka kuswitch na kuingia kwenye mchezo wa masumbwi. Hassan Mwakinyo akajitokeza akawa amempa onyo kwa kumwambia kwamba huenda albadili kutoka pale Wasafi inaendelea kumsumbua. Na hapo sasa kukawa kuna cheni kubwa namna ambavyo walichati wakali hawa wawili kwenye mazungumzo yao. Mimi ngoja nikusomee kile ambacho walikuwa wanachati kupitia Insta story ya Harmonize. Hassan Mwakinyo alimwambia nini Harmonize na Harmonize alimjibu nini Hassan Mwakinyo? Harmonize kupitia Insta story yake akaweka wazi kusema kwamba yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo akaja akamwambia albadili ya Wasafi inakutafuna kenge wewe, akaweka emoji ya kucheka. Akasema hela za mziki zimekushinda, sasa ukaona utafute kiki kwa top gwiji la taifa, wewe kwangu ni kama yule mpaka Piko wa Njombe. Baada ya kucomment hivyo, Harmonize akawa sio mnyonge tena, naye akaja akasema we ni mchumba tu kama wachumba wengine, isingekuwa Ramadhani ningekuchumu mwa. Karudi akasema kwamba sikio la kufa tamba kwa wapuuzi wenzako, hata uniamshe usingizini na kuchapa nikiwa nasinzia. Mambo yakawa hivi kwenye Insta story ya Harmonize, lakini pia kupitia Insta story ya Hassan Mwakinyo akarudi akaendeleza game kama kawa, akaandika Makonde ndugu yangu, umechoka kuvaa shanga, sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane? Akawa ameweza kuandika jambo kama hili. Lakini pia Konde Boy Mjeshi naye akarudi akaendeleza akamwambia, kwanza kabisa na kuletea viatu pea 12, hukawii kusema uliteleza vilikubana, bora nipigwe na mchumba wangu, not you Hassan, you are playing with death. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo, anaambia kwamba Hassan Mwakinyo ni bora nikapigwa na mchumba wangu kuliko wewe Hassan Mwakinyo, unacheza na kifo. Ndicho ambacho alikimaanisha hapa Konde Boy Mjeshi Harmonize. Mwakinyo akaona isiwe tabu, naye akarudi akaendelea kuchati naye akamwambia, let me tell you one thing Makonde Chimanogo, you are good artist, baki kwenye heshima yako, usidhani ya kwamba mimi ni wale walevi mashavu unaowachapa vibao club ukijisikia. Akaweka emoji ya kucheka. Harmonize akaja akashuka naye akasema, sijawahi kutumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala mbili, sheria haziniruhusu kufanya hivyo. Anyway, najua wanakuogopa, nitakutumia kama mfano. Nilijiapiza kutogusa mwili wa binadamu yeyote, but I have to do it mara moja na mwisho. Kama una uhakika na unachokizungumza, see you on the box ring. Akamalizia kuandika dola 100,000 pale. Harmonize akafunga mjadala kuchat na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo chatting yao ilikuwa namna hiyo, namna ambavyo kila mmoja anajitamba kuweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni ili waweze kuoneshana uwezo. Of course mimi nimependa kuona ujasiri wa Harmonize, ameweza kujitutumua kumjibu Hassan Mwakinyo huku akijigamba kwamba anaweza akamchakaza Hassan Mwakinyo. Kwa haya mazungumzo yao, wewe kwa upande wako una kipi cha kuzungumza kati ya Harmonize na Hassan Mwakinyo? Je, wapata nafasi ya kupanda ulingoni tuone burudani au una lolote la kumshauri Harmonize? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.